Hey guys, wana Ushashambe, mbele yako hapa leo ni producer wa Ushashambe Uswahilini, naitwa Abla Photographer. Nipo na DC Male, DC wa Mtoni mzima, kwa Aziziali, Mtongani, Mtandengereko, Bustani ni ya kwake yeye. Kulikuwa na sakata moja ambalo linaendelea kwamba eti DC Male amechukuliwa vitu vyake vya ndani na watu wa Asa. Asa leo mbivu na mbichi utazisikia hapa kwa DC Male. DC, mambo vipi?
Mambo yangu poa tu kaka wa Ushashambe. Habari yako, sijui upo vizuri?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu za Chamazi.
Nashukuru Mungu sana, Chamazi tupo vizuri kule Dizonga. Tunaendelea vizuri. Nimekuja leo kuwatembelea watu wangu wa nyumbani nilipozaliwa. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuwasalimia kidogo vipenzi vyangu.
Maana mara mwisho tumeonana katika jambo lako la usiku wa Male pale. Jambo lilienda mjini, jambo lili happen sana. Hivi toka ulivyomaliza jambo, feedback yake ipo vipi?
Jambo ilikuwa kwenye tarehe 13 nafikiri ya mwezi wa pili, tulifanya balaa zito sana, na nafikiri wana Mtoni, wana Dar es Salaam, wana Temeke, wana wakazi wote wa Tanzania waliliona vizuri kabisa. Jambo liliandaliwa na kamati, jambo lilipangwa vizuri, jambo lilienda mjini na kila mtu aliyekuja kwenye lile jambo alifurahi kwa kutokana na maandalizi ambayo yalifanyika kwenye lile jambo. Na namshukuru Mungu tangia nimemaliza jambo, kuna changamoto tu baza baza hapa zilitokea hapa katikati, hasa ambazo zinanihusu mimi kwenye familia yangu.
Kabla kufika huko, mimi kwanza nitaka kujua feedback yetu ya jambo letu ambalo lilofanyika. Sisi kama Wanashashambe tulikuwa mashahidi katika jambo la DC wa Mtoni wakati anatambulishwa kwa DC mpya. Jambo lilipendeza, jambo lili happen sana. Kila mtu ambaye mkazi wa Mtoni alifurahia jambo na jambo lilienda mjini. Leo tumekuja kuhusiana na masuala mawili matatu kwa DC wetu DC Male. Jambo la kwanza, DC, ulivuka uvumi kwamba umeacha mke ambaye alikuwa katika usiku wa kukabidhiwa DC. Je, hili jambo ni sahihi ama sio sahihi kama kwenye mitandao jinsi wanavyoripoti?
Jambo hilo ni sahihi. Ni kweli yule mwanamke ambaye nilikuwa naye kwenye ule usiku, mimi na yeye kweli tumeachana, lakini katika kuachana kwetu hatukuachana kwa mabaya, ni baada tu ya kukubaliana, baada ya kuona kwamba tumefikia mwafaka wa kila mtu kutokumsikiliza mwenzake, basi tukaona tuachane kiwema tu, kila mtu aangalie maisha yake mengine. Kwa hiyo wana Ushashambe na watu wote wa Mtoni, wana Dar es Salaam, wana Tanzania, ni kweli hilo jambo lipo kweli. Na sasa hivi nina mke mwingine ambaye baada ya kumaliza lile jambo, ilikuwa siku ya Ijumaa, lakini Jumatano yake mimi nikaenda kuoa tena mke mwingine ambaye sasa hivi ndio nipo naye, na yeye ndio Mrs. Male original kabisa, Bi Aisha, na yeye ndio Mrs. DC Tanzania.
Wanaoshashambe, DC kuoa mke mwingine na yule mke mwingine kumwacha ni sahihi, lakini hakumwacha kwa ubaya kama wanavyosema kwamba vikombe vikigongana siku zote wanakaa chini na amaliza na jambo linaishia hapo, na siku zote mapenzi yakiisha huwa hayalazimishwi. Kwa hiyo DC wetu DC Male ana mke mwingine anaitwa Bi Aisha. Kwa hiyo wanaoshashambe, jambo la kwanza, swali lenu ambalo mnauliza kuhusu DC, DC ana mke mwingine anaitwa Bi Aisha. DC, kuna skendo ambazo zingine zimeendelea, skendo za kusema kwamba DC Male ameshindwa kulipa mkopo, kwa hiyo watu wa Asa wametoka Mtoni mpaka maeneo ya Chamazi Dizonga kwenda kuchukulia vitu. Li jambo lina ukweli gani ama lina fununu gani li jambo?
Kwanza kabla sijalizungumzia hilo jambo, nirudishe tena kipindi nyuma kwamba kwanza wajue mke wangu ambaye nimeachana naye na mimi tayari nilishazaa naye mtoto wangu mmoja ambaye kila mtu anamjua anaitwa Amon, ndo na yeye sasa hivi anaye. Kwa hiyo sasa ngoja nirudi kwenye hilo swali la pili. Hizo hoja ambazo wanazizungumza wao kwamba nimefuatwa na watu wa Asa kuja kufisiwa vitu, hizo skendo si za kweli, kwa sababu unajua wanadamu mnapokuwa unaishi na mtu ukatoka naye mwanzo mpaka sehemu mkafika, na kuna vitu ambavyo weza mlivichuma wote katika maisha yenu, inapofika kipindi mkaachana, basi familia kama familia au wewe kama wewe muhusika inakuwa haina budi kugawana vitu na yule mtu. Nami nilifanya hivyo kwa mzazi mwenzangu ama kwa mke wangu ambaye niliachana naye. Baada ya mimi na yeye kumwandikia talaka, nilimuita na wazazi wake na wazazi wangu, nikamuuliza nini anahitaji kutoka kwangu, na yeye akasema.
Kwa hiyo ina maana baada ya kupiana talaka, wewe uliamua kwa kutokana na umeza naye mzazi mwenzio, Baadhi ya vitu mkabidhi yeye
Ndio, na nimemkabidhi kwa sababu si kwa sababu ya kwake yeye, kwa sababu ya mtoto wangu, damu yangu.
ambaye mleza wote.
Damu yangu ambayo tumezaa wote. Unajua kwenye maisha hakuna mzazi mpumbavu ambaye atakubali mtoto wake aishi maisha magumu aliyakuwa na yeye uwezo anao na anatamba nao. Kwa hiyo hata mimi uwezo ninao na ninatamba nao. Sitokubali mtoto wangu akalale chini aliyakuwa kwamba kitanda ninacho ama kitu fulani ninacho. Kwa hiyo nikampa kutokana na ana mtoto wangu. Tayari mimi na yeye tulishazaa, kwa hiyo nikaamua kumpa vitu baadhi ambavyo tulivyokuwa navyo ndani. Yeah.
Wanaoshashambe, kama mlivyosikia mlivyoona kwamba DC Male baada ya kuachana na mkewe aliamua kwa utaratibu kutokana na mke wake ambaye aliachana naye, alichukua baadhi ya vitu kumkabidhi kwa ajili ya mtoto na si vingine. DC kuna mtu anatoa data huku anapeleka kwa DC Takatisha, kwa sababu hata hizi habari pia tumezipata kwa Takatisha. Takatisha kuna mtu ambaye amemtumia hizo SMS, bwana una habari kuna hili na hili, umeona, ila usimtaje jina. Ili jambo ina ukweli gani kwamba watu wa hasa mmoja kuchukulia vitu?
Mimi niseme kwamba unapokuwa unaishi sehemu unaweza ukawa na maadui na marafiki.